So ladies and gentlemen, I saw this video yesterday evening ambayo ni mwanamke fulani hivi ambaye ni mashuhuri kiasi pale ndani ya Kenya 254, ambapo alionekana amemtolea kisu mwanamke ama msichana ambaye anaaminika kuwa mfanyaji kazi wake, yani house girl, ambaye alikuwa anamfanyia kazi, na hatuwezi jua ni kitu gani ambacho alimkosea kikubwa ambacho kilifika mpaka akaamua kumtolea kisu, akataka kumdunga na kumpasua, kitu ambacho kinaonekana live kwenye CCTV camera, anaonekana akimshika na kumvuruta nyuma in a way that watu baadhi ambao wanafahamu nyuma yake wanasema ya kwamba alikuja akashtukizia ya kwamba yalala na mme wake kinyume, yani yamwendea kinyume na mme wake. So ikanipa mimi taswira ya kwamba hizi shida za ma house managers ama hizi shida za wafanyaji kazi wa ndani ya nyumba sio Warabuni peke yake, sio Saudi Arabia peke yake, mpaka nchini Kenya kwetu pia hizi shida zipo. Na hivyo basi nataka tuongelee kitu kimoja hapa kuhusiana na hiyo story. The reality thing is that vitu vingi sana vinafanyika ndani ya manyumba, especially ndani ya mafamily. Sana sana ukichukua mwanamke ambaye anajitambua ni bora zaidi, na ukichukua mwanamke ambaye hajitambui basi utapatana na kitu ambacho hukukitarajia, kwa sababu there's no way that a real man ndani ya nyumba utaamua kulala na mwanamke ambaye amekuja pale kwa sababu ya kufanya kazi. Na wewe kama mwanamke ambaye umeenda pale kufanya kazi, if you are really person, unajua kitu gani ambacho kimekufanya utoke kule kokote ulikotoka, either kusafiri na ndege ama kusafiri na gari mpaka ufike kwenye ile nyumba ili ufanye kazi. Hakuna venye wewe utakubali sahihi mtu mwingine akuharibie riski yako, kwa sababu automatically kama mimi ni bosi wa nyumba, niko na mke wangu, nimekuandika wewe msichana ili uje ufanye kazi na nyumba, na mimi baadaye mke wangu akishatoka, mimi nikulagai wewe ili nilale na wewe. Wewe ukishakubali kulala na mimi, inamaanisha you are ready for anything, yani uko tayari kwa kila kitu, kwa sababu 100% kabisa unajua kabisa ya kwamba mimi sitakuoa. Kwa sababu gani? Niko na mke wangu tayari, na there's no way that hata kama naruhusiwa kuoa mke zaidi ya moja, yule mke wangu atakubali mimi leo niwe wewe kama mfanyaji kazi wangu. Atajua wazi kabisa kulikuwa na mchezo fiche ambao ulikuwa unaendelea pale, of which itakuwa ngumu hata yule mke wangu pia kukubali mimi ni kuoa wewe kama mke wa pili. So hichi ni kitu ambacho watu wengi hawajui, ama hichi ni kitu ambacho watu wengi wanachukulia tu rahisi rahisi, na sana sana mimi wanasema ni yote kwa sababu ya uchochole, yote ni kwa sababu ya maisha magumu ambayo yako kwa Wakenya kwa ufupi, nitasema hivyo kwa sababu unaona hizi cases zinafanyika si Kenya peke yake, mpaka Tanzania pia the same cases are there. Saudi Arabia tumepata cases kibao sana, the same things ambazo zinaendelea, the same story zinaendelea pia Saudi Arabia, na tunawazi kabisa zinafanyika kwa wale watu ambao wametoka kwenye maisha magumu automatically. Mimi sijui kitu gani ambacho kitafanyika in a way that tutatafuta njia watu wajue ya kwamba kulala na bibi ya mtu ama kulala na mke wa mtu kuna sumu fulani ambayo watu hujizolea bila wenye kujitarajia, kwa sababu once mimi nikishagundua ya kwamba bibi yangu amelala na mtu fulani, automatically nitamwacha. Na once yule mke wangu pia akishajua mimi kama mke wake, mume wake nimelala na msichana fulani, automatically hatataka mapenzi endelee. Na kitu kikubwa ambacho mpaka dada yangu mwingine aliniuliza ni kwamba kwa nini KG mwanamke akipata mme wake na mwanaume fulani, mwanamke inakuwa rahisi sana kusamehe, lakini mwanamume akipata mke wake na mwanaume mwingine fulani inakuwa ngumu kwake sana kusamehe. What is it ama what's the chemistry between there? Yani ni chemistry gani ambayo iko hapo? Ni kitu gani ambacho kiko hapo ambacho tujui? Kiukweli hiyo swali ni zito, na naomba watu wafike kwenye comment hapo andike, kwa sababu mimi nimeshindwa kujibu hiyo swali, na ni ukweli, that's reality. Utapata mwanamke amepata mwanamume wake ana jamaa ana dem fulani nje, ama utapata mwanamke mume wake ana mke ama ana mwanamke mwingine nje, na yajua wazi kabisa, either ameona mwenyewe na macho yake ama amehadithiwa na rafiki zake ama ameonyeshwa mpaka ushahidi, lakini atavumilia na kuvumilia kwake utamsikia yakwambia, labda mimi kwa sababu niko na watoto siwezi nikatoka hapa ndani ya nyumba kwa sababu ya watoto. Amusikie mimi amenipenda na mimi ndio first choice, kule kwengine yaenda, lakini mimi ndio number one, ndo maana mimi ameniweka ndani ya nyumba. Lakini mwanamume akishapata mwanamke wake ako na mwanaume, he doesn't care, hatataka kujua liwe litakalokuwa yeye. Ujue mwanamke siku hiyo hiyo hatalala ndani ya nyumba. Mwanamke ataamua furushe virago vyake afanye nini, aende. Hata akalia machozi ya damu akomba misamaha mara 10, mara 20, mara 50, hata samehewa na mwanaume. Ataamua afanye nini, aende. Na endapo utamwona mwanaume amemsamehe huyu mwanamke, ujue kuna mawili matatu. La kwanza is either kwenye ile nyumba ambayo hataki kumfukuza, Ni nyumba ambayo wamejenga wote kwa pamoja kwa pesa zote zao, wamechangia na pesa kujenga ile nyumba, ama wamechukua loans kwa bank wakajenga ile nyumba kwa pamoja. That is one. Second, uone ya kwamba ile kazi ambayo mwanaume yafanya ni kazi ambayo ameandikwa na huyu mwanamke ama amefanyiwa deal kuingia kwenye ile kazi na huyu mwanamke in a way that akimfukuza mwanamke basi atakosa ile kazi ama atambua ile kazi na wewe kuisha khalas. Third, ujue ni mwanamke ama ni mwanamume ambaye yafugwa na mwanamke na ile nyumba, yani ni kama kibenteni, yani kimewekwa tu pale ya kwamba yule mwanamke yuenda tafuta pesa arudi akimletea huyu, akimpa aenjoy aishi pale, in a way that hata akimwona mke wake yatembea na kijana mwingine nje atasikia uchungu, lakini kwa sababu yajuazi nikimkorofisha nitakosa vitu fulani kadha wa kadha, itabidi avumilie atulie. Lakini mwanamke ambaye yajitafutia na mwanaume ambaye yajitafutia wanaishi kwa pamoja, alafu uje upate mwanamke ya cheat, automatically utamwona mwanaume hapa amekorofisha, ama mwanamume acheat, utamwona mwanamke naye pia amefanya nini, amekorofisha. So in case, yani kwa hii no case yetu ambayo tumeleta hapa leo, huyu mwanamke ambaye anamkorofisha house managers, house manager, I'm sorry, na kumwotolea kisu, bisu ambalo amelitoa kwenye kiuno, ataka kumkita nalo, ni wazi kabisa kwamba unajua wazi kabisa kwamba ni vitu ambavyo amevifuatilia na ile nyumba iko na cameras, na ni kitu ambacho yeye mwenyewe hasa amekiona ya kwamba kinaendelea kati ya yule house manager, yani housemaid, na bosi wake ama na mme wake, of which ameona wazi kabisa kwamba kuna vitu vinaendelea, ndio maana akaamua atoe hasira yake. Kwa nini? Kwa kumpiga kisu, kwa sababu tunaona kabisa hapo ametoka nje, amekuja amemvuruta, ameingia ndani ya chumba, ataka kumforosha, ataka kumtorosha ndani ya nyumba, akamregesha, akachukua kisu. So guys, that's why I always tell guys that some of the video, kwa sababu mtu mwingine ataniambia mbona video hatukuona hapo. Kuna video zingine hatuwezi tukaweka kwenye TikTok, kwenye YouTube kwa sababu gani? Ya community guide. That's why mimi nasema video zote huwa nazibandika kwa KG Chipande, not kwa KG Chipande but kwa Chipande TV ambayo iko pale Telegram. Unaweza ukavisit na ukajionea hizo video zote kule. Hakuna zile restrictions nyingi kama YouTube hapa ambapo kuna a lot of restrictions, ambapo ukiweka kitu ambacho it's not friendly to community inaleta shida zingine baadaye. So guys, mimi nimeona niwaletee hino information na niwaambia kwamba hizi shida ambazo zinapitia ma house managers sio Arabuni peke yake, sio Saudi Arabia peke yake, mpaka nchini kwetu kwenyewe hizi shida ziko pia. The same thing na uuaji pia ambao unaendelea kwa ma house managers. Mnaweza mkaona kama huyu msichana kisu kimemuingia vizuri vizuri, hakuna maisha hapa, automatically atakufa, na endapo akifa hapa, kama hizi kamera zisingesambazwa, hakuna mtu ambaye angejua msichana kufa. Labda hata unajua ile angeambiwa labda anteleza akaangukia kisu ama anteleza akaanguka. So these are things which are going on even in our country, si Saudia peke yake. Wale ambao wanasema wanaogopa kusafiri kwa sababu wakisafiri watendauliwa, wajionee zile shida ambazo watu wanapitia nchini. Unaweza ukafanya tofauti ya kufanya kazi kama house manager ndani ya Kenya na nje ya Kenya ni mshahara peke yake. In a way that Kenya labda walipwa pesa kidogo, lakini ukienda nje utalipwa pesa nyingi, lakini mashida ambayo unapitia ni yale yale tu. Labda utaniambia kwamba wewe kama wanaambia umefanya kazi Saudi Arabia na unapitia shida, sijui ni shida gani ambazo zinakufanya mpaka ulalamike sana. Okay, I do understand that Warabu sometimes pia wanakuwa chronic na sometimes wanakuwa maharamia, yani kiukweli, that's reality, that's we understand, but haimaanishi ya kwamba ukifanya the same work house manager ndani ya Kenya utapata furaha. Utapata watu Kenya pia ambao ni mabosi ambao wanatumia ma house managers wao vibaya sana. Kesi ngapi tumezisikia mpaka ma house managers wanafanyishwa matomboi? Mtu anachukua ma house managers karibu wa nne watano just because anataka alale nao. Mwanamke anataka wale wasichana walale na yeye, awarekodi video ili wafanye nini? Wapate pesa. Na wanawaambia kabisa, tukirekodi video nitawapa pesa, mtakuwa matajiri kama mimi. Mnaona mimi nimejenga hiyo nyumba, kwa sababu kujenga hiyo nyumba nimefanya hii kazi, kwa hivyo nyinyi njooni pia. Na msichana kwa sababu ameambiwa kuna pesa utakuwa unalipwa 50,000 kwa mwezi, msichana yacheki 50,000 na niko Kenya, fine, si ni kuvua nguo tunakufanya na nitafinika uso wangu, basi poa, yafanya vituko pale. So hizi vitu viko sio Saudia peke yake wala sio Arabuni peke yake. So ladies and gentlemen, I decided to bring for you this video so that you can learn from this story and get to know that it's not only Saudi Arabia or it's not only in Gulf country whereby the house managers are being mistreated. It's all over the world, let me say like that. And it's not only the house manager, even other professionalism, they're being mistreated according to where they're working, ama whom their managers are How they are being treated at work, some of them they are being mistreated. So haimaanishi ya kwamba ati ukisafiri Uarabuni na kazi nyingine mbali na house managers, basi utakuwa umefaidi. Unaweza ukasafiri kazi nyingine na cleaner, ukasafiri kazi nyingine kama security, ukasafiri kazi nyingine kama house, lakini my friend, kama driver I mean, lakini my friend being mis Dere, kuna msichana mwingine anafanya kazi ya dereva Qatar 974 ambaye ametoka Kenya pia naye yanaambia yeye huamshwa mpaka saa 9 usiku, yuamshwa achukue mtu na mtu anakwambia anakuamsha saa 9 usiku unamuuliza umpeleke wapi, anakwambia umpeleke kwenye cafeteria, aenda akanunue whatever we call sandwich. Saa 9 usiku umelala, dereva mfanyaji kazi wa nyumba, mwanamke anamshwa angurumishe gari ampeleke mtoto wa bosi akanunue nini, akanunue sandwich. You can just imagine. So hizi ni vitu ambavyo viko na sio kazi ya house manager peke yake, ni kwamba tu Mwenyezi Mungu akusaidie ili uwe salama. That's what I can say. Na wewe pia mwenyewe ujue kitu gani ambacho kimekufanya ukasafiri ukaenda kwenye ile nyumba ambayo unafanya kazi. It is what it is. Yeah, this is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.
Tangu niende Saudi Arabia 10 years, nirudi na 150K. Hey, mimi nilibaki tu kusema Yesu ni Bwana. 150 after 10 years nikajenga nyumba huko kwa Kiongo huko, hata siishingi, tunasumbuana hapa na landlord. Queen of Saudi. Wewe uko hapa ung'eng'ethia. Yani, let me tell you in short, kukaa Saudi miaka mingi is just waste of time. Hata baby ningekuwa na mzee ningekuwa nishaoreka. Sasa niko huku tu nahangaika, mahangaiko na mahangaiko na shughuli za kila siku zinawafanya wanadamu amsahau Mungu wao. Mi hufanya kazi hapa online, kipata tu pesa nikunywe, nilipe nyumba, maisha iendelee. Simple.